Kutunza mazingira nchini NEMA pamoja na bodi ya leseni ya maeneo ya vileo jijini Nairobi kutangaza kufungwa kwa vilabu na maeneo ya burudani 43 jijini Nairobi kwa madai ya kuharibu mazingira kwa kelele. Pitapita zetu zinaashiria kuwa maeneo haya ya burudani bado hayajafungwa. Edwin Mokora aliweza kutembelea maeneo haya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Pitapita zetu katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi, inaonekana wazi kwamba vilabu na maeneo haya ya burudani bado hayajafungwa na wanajiandaa kuwapokea wateja masaa ya jioni. Mameneja wa vilabu hivi wakisema kuwa hawajafunga kutokana na kukosa barua rasmi kutoka bodi ya leseni ya vileo nchini, wakisema walipata taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii. Tangazo hilo la bodi ya leseni ya maeneo ya vileo lilitokana na malalamishi ya wakazi na umma ya kelele ya kupita kiwango na kucheza mziki wa juu katika maeneo ya makazi kupitia mamlaka ya kutunza mazingira NEMA. Wenye biashara hizi na vilabu hivi wamehofia kuharibika kwa biashara kama tangazo hilo la kubatilisha leseni zao litatekelezwa. Maelfu ya wafanyikazi wakiwemo wahudumu na wapishi wanahofia ajira zao ziko hatarini. Kwa sasa wanaomba kuwa mikakati mbadala ipatikane ili kupata suluhu ya kudumu. Edwin John Mokora, LookUpTV.
Na baada ya taarifa yake Edwin Mokora, sasa